Jengo la kanisa kwa sababu kanisa hilo limeungua moto ambao haujulikani mahali ambapo ilipotokea, na moto ulianza kuunguza kanisa ilikuwa ni mida ya usiku, wakati ambapo hapakuwa na mtu yeyote. Mchungaji wa kanisa hilo Kachibwami azungumza tukiojiana naye kwa njia ya simu.
Kanisa la Waadventista wa Sabato la Mulongwe lililopata ajali ya kuunguzwa kwa moto usiku pasaa 5 za usiku, na habari hiyo tumeipata kupitia washiriki ambao walitupigia simu, ilikuwa yapata saa 6 za usiku, na asubuhi tumeamkia hapo kwenda kuangalia namna jengo limeunguzwa, na hatukukuta hata kitu ambacho kilisalia, jengo lote.
Vyombo vyote vya kanisa na vitu mbalimbali vya kanisa vimeungua, hakuna hata kitu kilichookolewa.
Vifaa vyote kuanzia vifaa vya meza ya Bwana, viti ambavyo vilikuwa ndani, makabati zote, hata na vyombo vya sauti, mixere, mabafle zote ziliuguzwa. Vitabu vyote ambavyo vilikuwa na majina ya washiriki wote vimeugua, na kwa hivyo hakuna kitu kilichosalia.
Kwa sasa washiriki wa Mulongwe hawana mahali pa kuabudia. Kwa hiyo uongozi wa kanisa waomba msaada kwa mtu yeyote wa moyo mwema ili watu wa Mungu wapate mahali pa kuabudia.
Sasa tunahitaji msaada wa kila mmoja, wale ambao wanakuwa na moyo wa huruma kwa kuweza kusaidia, kwa sababu mpaka hivi washiriki hawana mahali pa kuweza kuabudia hapa siku ya Sabato, kwani hawatakuwa hata na kiti cha kuweza kukalia. Pia tunaita kwa waongozi wa nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia kuweza kusaidia kanisa hili la washika Sabato.
Tujulishe kwamba jengo hilo la kanisa la Mulongwe ni miongoni mwa jengo nzuri ambazo zilikuwa zinaonekana katika mji wa Uvira. Kutoka Bukavu, mimi ni Obedi Herudias.
Shukrani sana Obedi kwa taarifa hiyo ya kusikitisha. Na mtazamaji, unaweza kushiriki pamoja nasi kwa ajili ya msaada wa hali na mali kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Tafadhali tembelea.